If you can't beat them, baby, join them. Hao watu wanashindanga wakisema agencies this, agencies that. Why don't you become an agent? Mbona wewe na wewe ni Mkenya na uko na kitambulisho na uko na mdomo, si bona ufungue kampuni? Fungua agency yako. Hautakuwa unaitisha registration, hautawahi kula pesa za mtu yoyote na hautawahi peleka Wakenya wapate shida. Because hao Wakenya marikoragwo marĩ andoro. Utakuwa unachukua matope, unashikanisha tu Wakenya twako, unatupeleka kazi. Human is to error. Na hao watu tunapeleka wako uhai. They can talk, they can react, they have attitude and they can respond. So we are not at all perfect, but we also don't deploy perfect people. Hata hao watu wanakujanga kuregister kwetu, they are not even perfect as well.
Hello good people, karibuni sana. Guys, huyo anaitwa Lilian wa Email Solution. Nakwambia huyu mwanamke anaongeanga venye anataka. Lilian is not a joke. Unasikia? Anakwambia mwanze kampuni yenu. Mfanye nayo nayo, mwanze kampuni ya kupeleka watu majuu. Halafu mtengeneze watu wenu wa matope. Okay? Wenye hawatakuwa wanawaletea complaint kwenu, mnakosa kuzitimiza. Okay? So anasema yeye anadeal na wanadamu, human beings. Okay? Na wana emotion, na wana complain, na she can't handle it. Okay? Because anawachukulia tu ni kama watu wa matope tu, venye amesema mcreate watu wenu wa matope. So ye yeah, anachukua wale anaweka ni kama watu wa matope. And guys, let me tell you, Lilian si ati amekuwa exposed to na hii time ya Duta. Lilian have been exposed, I think like 3 years akikuwa tu exposed. Na ukienda pale kumuongelesha ama umwambie asaidie mtu, kuna mtu alipeleka majuu na anataka usaidizi wake, my friend, nakwambia huyu mwanamke atakutukana venye tu unasikia naongea hapo, atakutukana, atakuongelesha vibaya na hakuna kitu utamfanya. So kutoka hapo ni hapo anakuambia fungua kampuni yako, fungua kampuni yako, ukuwa unapeleka watu majuu. That is Lilian for you. Okay? And let me tell you guys, most of the time people, they don't understand like Lilian, okay? Yeye ile time alifungua ile kampuni alikuwa anajua like complain ni lazima akuwe anapata, okay? Kitu ya pili alikuwa anafaa ajue, okay, ashampeleka mtu ng'ambo, okay? Watu wenye amepeleka, tuseme amepeleka watu 100, okay? Maybe 10% wataenda mahali si kuzuri, wataenda kwa nyumba si mzuri, okay? Anafaa afikirie, okay, 10% ya wale watu wenye nimepeleka kule, 80, tuseme 90% nimefaulu, wako sawa, they are in safe hands, okay? 10% ndio wako na shida. Hawa 10% anafaa kuwa anawashughulikia, okay? Huwezi kuwa unapeleka watu like 100 na unafikiria wote watakuwa sawa. My friend, hata ukienda kununua nyanya, crate moja ya nyanya, ukileta zile crate za nyanya, unapatanga kuna nyanya moja, mbili, tatu zimeharibika. Hata unaweza enda upate like kama kwa ile crate kama ni 100%, 30% haziko sawa. Okay? Being a human being, you are the one to sort them out. Okay? Ujue hizi mzuri ndio nitachukua niuze. Hizi zenye zimeharibika na hazijaharibika sana, maybe if you can sell to those people who are going to cook for that day, unaweza. Okay? Zile zimeharibika kabisa, maybe unaweza uzia watu wengine, kama maybe watu wenye wako na nguruwe, watu wenye wako wa kuku and whatever. Okay? But at the end of the day, you have a solution. Okay? But sio kutupa, sio kuachilia kila kitu. So hata yeye anafaa ajue, okay, ile 10% amepeleka kule, wale watu wako na shida.
Kitu ya kwanza anafaa kuwa na solution, ajue okay, hawa watu nimepeleka 10% wako na shida. Nafaa nikuwe na change in case uende kwa hii nyumba upate si nyumba mzuri. Anafaa anakuwa na option ya kuchange mtu kumpeleka nyumba ingine. Okay? And pia kama amepeleka mtu maybe kwa hii nyumba ameenda mtu amefeel like kazi ni mingi and whatever, okay? Anafaa kukaa chini maybe na the employer. Anafaa kuwa na hiyo solution. Anakaa chini anaongea na the employer, anamwambia nyumba yako iko na kazi mingi, so huu msichana either atakuwa anafanya hii kazi na hii kazi, ama utamuongezea pesa, okay? Kwa ile time yake ya kurest akuwe anafanya hiyo kazi na wewe umuongezee pesa. So anafaa kuwa na solution. And let me tell you guys, our maagent wa Kenya, I think they should be having a contact like one on one with the client, okay? Client sasa ni wale Waarabu wenye wanachukua wasichana, yani ndio waweze kutetea haki za wasichana, si ati cause kumekuwa na shida, wewe unakaa pale back unasema ati ah, hawa si watu wa matope, acha washughulike, acha wang'ang'ane na maisha yao, si wa matope. It don't work like that. Na let me tell you guys, saizi I think venye saizi Lilian anaongea, Lilian wa Email Solution venye anaongea, I hope umesahau mahali rafiki yako Liz Kamunge yuko. Liz Kamunge alitoa bodi ya 5 million. Guys, let me tell you, hata kama ako na pesa, 5 million it's not a joke. Hata kama ako na pesa, it's not a joke. Kwa kupeleka mtu mmoja unapatanga like wanalipwa tuseme 200K ama 150K. So multiply ndio zifike 5 million, uone ni watu wangapi hapo watakuwa wamelose. Unaona? Ni pesa mingi sana and kuharibu time na pia to lose the trust from the people. Because saizi people will never ever trust Liz Kamunge. Wenye watakuwa wanamtrust ni wenye hawajaona story yake. Lakini sisi tuko kwa mtandao, okay? Tulijua ni mwizi. And kama mimi saizi mtu aniambie ana travel na Liz Kamunge, I gonna stop her or him, okay? Cause najua ataenda pale na ataibiwa pesa. And they are not the con agencies. Pia kuna con zingine. And really, and for your information, as we are not interested in opening agent company. Guys, unajua pesa zingine hata zinaweza kuwa za laana. Pesa zingine zinaweza kuwa za laana. Unakuja unachukua commission ya mtu, humpatii kazi. Eh? Huyo mtu anaenda anakuwa analia kila siku. Ulichukua pesa zake na kazi hukumpatia. Hiyo ni laana. Na utakuwa na shida, ndio utakuwa unashinda hapa kwa mtandao like to justify yourself. Unakuja kujustify yourself kwa nini? Because hiyo kitu inakusumbua kwa akili. You are not free. Akili yako haiko sawa. You are coming to justify yourself kwa mtandao. Ama kuonyesha watu venye wewe uko mzuri. Or trying to explain what for or why, because you are stressed. That means utawahi pata amani ukichukua pesa za mtu. Hakuna siku utawahi kuja kupata amani. That is it guys. So mimi Lilian, anafaa, huyu mwanamke anafaa ajichunge sana cause next ni yeye. Tulikuwa kwa Liz Kamunge. Mambo yake haijaisha cause nini, kesi iko kotini. Ati unachukua hapa watu unapeleka China. Unapeleka watu China na visiting visa. Ati na mtu ameenda kufanya kazi. Ukishafika kule visa yako hata ina expire. Alafu unafikisha mtu kule unamwambia jitafutie kazi. Who does that? May these agencies rot in hell. Acha hivyo, nani anatuambia tufungue. Guys, unajua like mzazi auze ng'ombe. 150, tuseme ni 150. Hizo ni ng'ombe mbili ama tatu. Maybe tatu. Ni wapi ng'ombe mmoja inatoka 50K? Najua kuna mpaka za 8K ama 100K ziko. Lakini it's rare kupata mtu mwenye ako na ng'ombe mmoja anaweza muuza 400K. It's very very rare. So imagine mzazi ameuza ng'ombe zake.
Ng'ombe zenye ameuza unampelekea ule mwanamke Lilian, na ukimpelekea pesa yako kazi ya kupatia hiyo nayo laana huwezi jitoa, huwezi jitoa. So guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Acheni aendelee tu kuibia watu, one day one time kitamramba, kitamramba kabisa. Yeah, so mi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Take care guys. Bye bye.